Kilio, wazee wa mama, watoto tunalia, tusamehe.
Bwana asifiwe sana mtazamaji, karibu siku ya leo. Naitwa Pastor Andrew Siokino na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimekuja tu na ujumbe siku ya leo na ninajua kwamba itakubariki. Na kabla tujaanza, naomba tuanze kwa maombi, kisha Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Naomba Bwana, napoenda kwa kulisha watoto wako na neno hili Bwana, wainue, wabariki na watie moyo. Asante kwa sababu utatenda yote kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Siku ya leo nataka tu tusome neno kwa ufupi sana ambalo linatoka katika kitabu cha Zaburi ama Psalms, Zaburi 17 kuanzia mstari wa 6. Psalms chapter 17 and verses 6. Biblia inasema, I call on you God because you will answer me. Listen closely to me, hear what I say. Display the wonders of your faithful love, Savior of all who seek refuge from those who rebel against your right hand. Mstari wa 8, protect me as the pupil of your eye, hide me in the shadow of your wings. Hide me in the shadow of your wings. Ujumbe wetu wa siku ya leo ni kwamba I call on you God. Ninakuita ewe Mwenyezi Mungu. Kuna nyakati ambazo tunapitia magumu wakati huu, dunia mzima imekosa njia ya kupata suluhisho. Mataifa ambayo tunategemea ama inategemewa na nchi nyingi imefika mwisho. Lakini kuna jambo ambalo lazima nikuambie kama mtoto wa Mungu ya kwamba mahali umefika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Biblia inasema call unto me. Biblia inasema niite na mimi nitaitika. Na Biblia pia tumeisoma siku ya leo kwamba I call on you God. Wewe ambaye unanitazama siku ya leo, najua kwamba unaita Mungu akusikie siku ya leo. Coronavirus imefika mahali hakuna mtu ako na jibu. Imefika mahali hata wale wanajiita madaktari wakubwa, maprofesa wamefika mwisho. Lakini kufika mwisho kwao haimaanishi hakuna jibu. Mahali tumefika ni Mungu ako na jibu yetu. Mahali imefika ni Mungu atajibu maombi yetu. When we call upon the Lord, he will answer us. Tukimuita Mungu atajibu maombi yetu. Siku ya leo kama mtoto wa Mungu, fungua kinywa chako mwambie Mungu, I call upon you. Ninaita jina lako, maana hakuna mwingine ambaye anaweza isipokuwa ni yeye. Afrika tunangojea nchi za ng'ambo itupatie dawa. Watoto wa Mungu wanangojea wale ambao wamesoma zaidi wapate dawa. Niko hapa kukutia moyo na kukupatia changamoto ya kwamba dawa haipatikani kwa wanadamu isipokuwa Mungu. Nchi ya Kenya tunalia kwa sababu ya mafuriko, tunalia kwa sababu ya locust, tunalia kwa sababu ya corona, tunalia kwa sababu ya mambo mengi. Lakini hatufai kulia kama mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu mwenyewe ako na jibu letu. Niko hapa siku ya leo kukutia moyo ya kwamba unapofika mwisho, ita Mungu. Unapogonga ukuta, ita Mungu. Unapokanyaga mahali ambapo miguu yako haiwezi songa mbele, ita Mungu. Call upon the Lord and God will answer you. Mungu akiingilia katika njia zako, hauwezi kuteseka tena. We are not preaching coronavirus, we are preaching God. We are not preaching our troubles, we are preaching God. And we are not calling upon anybody else but God. Kwa sababu Mungu ndio anaweza kila jambo. Biblia inasema ya kwamba protect me as the pupil of your eye. Yani Mungu ni protect mimi. Unapoitisha Mungu protection, hakuna jambo linaweza kukupata. Tunaweza kuwa tunanawa mikono, ni sawa. Tunaweza kuwa tumekosa kusalimiana muda mrefu, ni sawa. Inawezekana tunaweza kuwa tumenawa, tumesanitize mikono, tumefanya nini, tumefunga uso wetu, ni sawa. Lakini haitasaidia kama Mungu hayuko hapo. Let us call upon the Lord and God will answer. Let us call upon the Lord and the Lord will hear our sound. Mungu atasikia sauti yetu. Mungu atasikia kilio chetu. Mungu atasikia chochote ambacho tunamuitisha. Nimekuja siku ya leo kukutia moyo ya kwamba let us call upon the Lord.
Na wewe ukimuita Mungu hawezi kukuaibisha. Ukimuita Mungu hawezi kuangalia kando, atakusikia wewe. Our God is not asleep. Mungu hajalala na hawezi lala. Na chochote kinachoendelea dunia mzima si kwamba Mungu hajui, anajua. Tubu, ambia Mungu akusamee na uendelee kumuita. Wacha kuungana na wale ambao wanapinga, wacha kuungana na wale ambao wanaenda against mapenzi ya Mungu. Wewe enda na Mungu sambamba. Najua kwamba neno hilo limekubariki na najua kwamba kuna kitu utafanya, ya kwamba Mungu atakuinua, Mungu atakubariki unapomuita. Mungu angojei korona iishe ndio afanye chochote. Sisi tunangoja korona iishe, lakini Mungu hangojei. Mungu anakuaga ako on time. Kwa hivyo naomba tu Mungu akubariki, akuinue mahali popote ulipo. Share video hii, patia ama share kwa groups, share mahala popote, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Ujumbe huu unapokufikia inasaidia hata mwingine. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na akuinue. Acha tufunge kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umetuhimiza ya kwamba tukuite kila wakati na tuliite jina lako. Najua kwamba Bwana utatenda kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu ya mtazamaji, asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye ametazama video hii, onekana katika maisha yake. Kwa jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Wewe ambaye hujaokoka, ni vizuri kukata kauli hiyo, kuokoka na kumjua Yesu. Rudia maombi haya nyuma yangu ya kwamba Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee makosa na dhambi. Andika jina langu katika kitabu cha uzima na ufute katika kitabu cha mauti. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Wewe ambao umeomba ombi hilo, Mungu akubariki na Mungu akuinue. Hadi wakati mwingine, shalom.